Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa upekee mkubwa sana wa kutufikisha siku ya leo. Jambo la pili ambalo ni la msingi zaidi, nawashukuru sana waandishi na wanahabari wote ambao wamejumuika nasi hapa kutolea taarifa tukio hili la leo. Lakini tatu, nawashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuitikia wito huu ambao tunaofanya. Na wito huu ni moja katika matukio ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka mmoja ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu toka alipoingia madarakani tarehe 19 mwezi Machi 2021, na kesho tutakuwa na kilele cha hafla hiyo kitakachofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya mchana mpaka usiku baada ya mechi yetu dhidi ya KMC. Lakini leo tukio lilokutanisha hapa ni tukio la kutoa damu ambalo tulitangaza na kuwaomba wanachama wetu na wapenzi wajitokeze kuja kuchangia damu. Na unaweza kuona hapa mpaka sasa hivi naona rekodi inafika watu zaidi ya 200. Ni jambo ambalo ni kubwa sana, na shukrani za kipekee ziende kwa watu wote waliojitolea hapa. Naamini watakuwa washabiki, wapenzi na wanachama Young Africans, lakini wa Tanzania pia kwa ujumla. Jambo la msingi zaidi sisi kwetu hafla hii ni muhimu sana. Nimepata taarifa, daktari ameniambia wiki hii kulikuwa kuna baadhi ya operations zilipaswa kufanyika, lakini kulikuwa kuna upungufu wa damu na operation hizo zikasogezwa mbele. Unaweza kuona umuhimu wa damu kwa ajili ya maisha ya Watanzania wenzetu ni makubwa kiasi gani. Bado naendelea kuwasisitiza wanachama waendelee kujitokeza, nafasi bado ipo kutoa damu, na damu hizi zinaenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini kama nilivyosema, hii ni sehemu ya kwanza ya kufanya jitihada za kuenzi na kumpongeza mama yetu kwa kazi nzuri anayofanya, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini tukitoka hapa kesho tutakuwa tuna jukumu jingine la kufanya usafi kwenye maeneo yetu, na baada ya hapo tutakutana kwa Mkapa kwa ajili ya ile tunaita hafla nzima ya kilele cha mwaka mmoja wa Mama Samia.
Bila shaka injinia, kwa mapokeo haya ya wanachama ama mwitikio huu umekupa taswira kuelekea mchezo wenu dhidi ya KMC.
Ni kweli wanachama wetu, na napenda kuwapongeza katika wanachama bora na mashabiki bora wa nchi hii wa football ni wanachama wa Yanga. Wamekuwa ni watu ambao hawarudi nyuma, litakapotokea jambo la kujitoa kwenye jamii hawarudi nyuma. Na sisi kama viongozi tunafanya jitihada hizo. GSM Foundation, Club ya Young Africans na wadhamini wetu tunafanya kila jitihada kurudisha kwenye jamii. Na naamini kesho tutakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa, tutakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kumpongeza mama yetu, na mwisho wa siku tuondoke na points 3.
Tumeambiwa kutakuwa kuna mchezo wa utangulizi pale, viongozi wa Yanga Sports Club pamoja na timu ya wasanii. Injinia, tutegemee kuona namba ngapi wacheza?
Mimi namba zetu sisi ni zile namba za watu wenye akili nyingi, sio namba za huko nyuma za kukaba na kupiga watu mitama. Mimi nitakuwa pale mbele namba 10 pale nikihakikisha mambo yanakwenda vizuri, na wasanii hawezi kutufunga sisi. Sisi kwanza ni viongozi wa mpira, tunashiriki kwenye mpira kila siku, au wako kwenye majukwaa ya sanaa huko. Tutakuja kuonyesha mpira unavyochezwa. Na mimi niwaombe mashabiki wetu waje kesho mapema, kutakuwa kuna mambo mengi ukiachilia mbali mechi hizo za kirafiki, lakini pia kutakuwa kuna burudani ya wasanii wakubwa, na leo tutaanza kutangaza wasanii gani watakuwepo kuinogesha hafla hiyo. Kwa hiyo kesho ni siku ya burudani, wa Tanzania wote njooni Mkapa tuje tufurahie kwa pamoja mwaka mmoja wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Una kipi cha kuambia taasisi ya MOI?
Sisi na MOI tumekuwa na ushirikiano mzuri sana, na dokta ni shahidi hapa. Jitihada zetu za kuunga mkono wenzetu ambao wanaokoa maisha ya Watanzania zimekuwa ni za hali ya juu. Tumekuwa tukipokea simu zao, tumekuwa tukipokea maelekezo yao watakapotuhitaji, wakati wote tumekuwa tukijitoa. Na ni taasisi ambayo imeokoa maisha ya Watanzania wengi sana ambao wanapita kwenye mikono yao. Kwa sisi kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa busara na maarifa ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini ziada ya hapo tunawaombea wasichoke, mtakapokuwa mnatuhitaji na sisi hatutachoka, na Watanzania na Wanayanga hawatachoka pia. Kwa hiyo wakati wote Mheshimiwa Dokta, wakati wote mkituhitaji sisi tuko tayari, na umeona Watanzania nyuma yako hapa walivyoitikia wito wa kuchangia damu. Zaidi ya hapo nichukue nafasi hii pia kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake, na yeye pia kwa nafasi hii tunamwombea kila la heri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe busara, ampe nguvu ya kuwahudumia Watanzania. Tusherehekee miaka mingi zaidi ya uongozi wake.
Kwa majina naitwa Patrick Mvungi, ni msemaji wa taasisi ya tiba mifupa MOI. Kwa niaba ya uongozi wa MOI, kwa namna pekee sana tunawashukuru wenzetu hawa wa klabu ya Yanga namna ambavyo wameshirikiana nasi katika kujitokeza kwa wingi sana kuchangia damu, na leo wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuchangia damu ikiwa ni kuadhimisha mwaka mmoja wa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli MOI tumefarijika sana.
Na niseme kabisa kwa uwazi kabisa kwamba Yanga wamekuwa ni klabu ya pekee sana kwa taasisi yetu ya MOI, kwa sababu tumekuwa tuna mahitaji makubwa ya damu, lakini kila ambapo tuliwatafuta walijitokeza, na tunashukuru leo wamejitokeza kwa wingi sana hapa, na damu itakayopatikana hapa leo inakwenda kuokoa maisha ya wenzetu ambao wamepata ajali, wenzetu ambao wamelazwa wodini, watoto wadogo wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao wanahitaji kuongezewa damu. Hakika damu hii inakwenda kuokoa maisha yao, na tunakwenda kuwafanyia upasuaji tukiwa tuna uhakika kabisa kwamba pamoja na tiba tunayotoa, lakini kuna wenzetu ambao wako nasi, wanashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tiba yetu inakamilika. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuomba wadau wengine kuiga mfano huu wa Yanga. Nafahamu vilabu viko vingi, basi waangalie wenzao wa Yanga wanavyofanya, kwa sababu wanaokuja kutibiwa huko hospitalini hawana kilabu, hawachagui Simba wala Yanga wala kilabu chochote kile. Ni wananchi wa Tanzania ambao wanahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo waige mfano, waje hapa hospitalini kwa ajili ya kuchangia damu, kwa sababu mahitaji ya damu hapa kwetu ni makubwa sana.
Wito wako kwa jamii ambao pengine bado wanauoga hususan kuja kuchangia damu, una kipi cha kuambia?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba kuchangia damu ni thawabu. Kuchangia damu ni jambo ambalo linakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, binadamu mwenzako. Damu haiuzwi. Hakuna duka ambalo tunaweza tukanunua damu. Damu lazima itoke kwenye mwili wa binadamu mwingine. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wenzetu katika maeneo mbalimbali, katika jiji la Dar es Salaam kujitokeza kuja hapa MOI kuchangia damu, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa na wapo Watanzania wengi sana ambao wanahitaji kuongezewa damu ili tuweze kuwapatia huduma.